Naomba nisipoteze sana muda. Nikushukuru sana Mheshimiwa Diwani wa eneo letu ndugu yangu Lucas, lakini kushukuru sana pia mzee wangu Mzee Mashango, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa eneo hili. Tumekuja hapa kukagua barabara hii, lakini shukuru sana pia afande ZPC amezungumza hapa kuhusiana na mambo ya usalama. Jambo lililotuleta hapa ambalo siwezi kumbwela mbwela kutamka, barabara hii kasi yake sijaridhishwa nayo, na meneja wa TANROADS kwa sababu uko hapa na umefika sio muda mrefu, na nakufahamu kazi zako ni nzuri sana ulikotoka kwa historia. Wale wakandarasi mliopewa jukumu hili, muda sio mrefu naweza nikawatia ndani, kwa sababu kasi ya barabara hairidhishi. Tunakaa kila siku najitetea mvua mvua, lakini kama najua mvua, si uamke asubuhi na mapema ufanye kazi mpaka usiku, kwa sababu kesho kutakuwa kuna mvua. Sasa hii barabara mmekwisha sema kwamba mnafanya kazi usiku na mchana, lakini sijawahi kuona, nimekufanya ziara ya kushtukiza na DC, hatujawahi kuona usiku mnafanya kazi hapa. Sasa mjipange, hizi siku chache, hii njia ya kwenda Gongo la Mboto ina watu wengi sana. Tukiendelea kwa kasi hii, hawa watatunyima kura hawa. Mabarabara haya ni machafu kwa sababu watu wanafanya kazi mwisho saa 11 wanakwenda kulala. Dar es Salaam tunataka kazi masaa 24. Kwa hiyo nimekuja kuwaambia kwamba sijaridhishwa. Mimi huwa mara nyingi moja ni moja na mbili ni mbili. Kwa hiyo wakandarasi, kwa kuwa mko hapa, pia na washauri, nikishindwa kumkamata mkandarasi nitakamata wasimamizi ambao wako TANROADS na wengineo. Kwa hiyo nataka kasi iendelee. Mkataba umesainiwa tarehe 17 mwezi wa 3 2022, lakini with effect kwamba utaanza tarehe 1 mwezi wa 8 2022 kwa miezi 20. Manake tarehe 1 mwezi wa 8 2024 ni miezi 20. Kwa hiyo nikiangalia kwa kasi hii bado watakuwa hawajamaliza. Uongo kweli jamani? Jamani, uongo kweli? Huku Gongo la Mboto kuna matatizo mengi. Maeneo ambayo barabara zimeharibika zaidi pengine kuliko hata mahali popote, Gongo la Mboto barabara zimeharibika. Sasa wahangaishwa kwenye barabara mwendokasi, wahangaishwa kwenye treni, wahangaishwa kwa kivule sijui wapi huko, barabara zimekufa huko. Hapana, hii hatuwezi. Kwa manager wa TANROADS, mjipange, tukitoka hapa vikao, barabara hii tunataka usiku na mchana. Lakini jambo jingine, barabara zetu hizi, manager TANROADS, tunataka tufahamu mipaka yenu ni ipi, ili tuanze kupendezesha barabara zetu kwa kupanda miti na kuweka garden na kutengeneza maeneo ya abiria kupumzika na kunywa kahawa. Haya maeneo yenu ya reserve mnatunza mapori, lakini mngekuwa ni wabunifu wazuri, mnatafuta watu wanatengeneza restaurants za muda mfupi, watu wanakaa wanakunywa kahawa, mvua ikinyesha wanajibanza hapo, kunakuwa pia ni starehe fulani. Lakini kutoka mwanzo mpaka mwisho ni mapori, ukigusa umegusa eneo la TANROADS. Wafanyabiashara nao wanahangaika hangaika kama digidigi. Kwa hiyo tumekushasema kwamba mtuoneshe mipaka, mkuu wa wilaya anajua, ili tuanze kufanyia kazi haraka barabara zetu ziwe kama Kigali. Ukienda Rwanda miti imepandwa namna hii mizuri, na ndio maana niliwaita watendaji wa mitaa ambao mitaa yao inagusa barabara kuu, tutafanya nao kikao na wakawaeleze wale wananchi wote ambao wako mbele ya hizi barabara kwamba lazima tuanze kushughulikia kwa haraka sana. Lakini jambo jingine ni usafi. Moja ya maeneo ambayo pia yanayotishia ama yanaongoza pia kwa uchafu, hata Gongo la Mboto mpo, na ninashangaa mpaka muda huu Eti hakuna kipindupindu Gongo la Mboto. Yule mkurugenzi wa Wejisa yuko wapi? Mkurugenzi wa Wejisa yuko wapi? Mkurugenzi wa Wejisa ndo wewe. Wewe mkurugenzi, ongeza kazi ya kufanya usafi. Na huyu bwana Wejisa mkuu wa wilaya, ukiona afanye kazi nzuri mfute. Lakini afahamu inawezekana afanyi kwa sababu ninyi wananchi hamtoi ada ya taka. Kwa hiyo bwana, nakupatia wiki 2. Usipobadilika na kufukuza kazi, na hautapata kazi tena kwenye mkoa wa Dar es Salaam. Jamani, mnakijua kipindupindu, mnakisikia? Kipindupindu kikiingia kwenye huu mji ni hatari. Hakuna mtalii atakuja, wala hakuna mashule yatafunguliwa, kwa sababu ugonjwa huu ni mbaya. Na kipindupindu maana yake ni sawasawa na kula kinyesi kibichi. Sasa sijui kinyesi kilichoiva kinasababisha ugonjwa gani. Kwa hiyo mjipange vizuri na taarifa zako kwamba hamfanyi kazi. Mnazoazoa kidogo, mnakuja kwa mkurugenzi kudai hela. Huo usanii hatuuhitaji. Na mimi nimesema kuanzia sasa nitacharuka kweli kweli. Jambo lolote linalohusu wananchi sitamchekea mtu yoyote. Gongo la Mboto wewe. Lakini na ninyi wananchi mkae wasafi. Dar es Salaam namna ilivyo sio tena ya kutoa elimu kuhusu usafi. Mmenielewa mjanielewa? Nyingine naiona mvua, na inawezekana mnawaza mtakimbiaje hapa. Ndio maana tunahamasisha mazoezi. Kwa hiyo mimi mniruhusu sasa na kwenda kukagua barabara hii ili hawa jamani waoneshe kwa mfano. Na hizi barabara zinajengwa ni matokeo ya kodi mnazolipa. Na mkuu wa wilaya juzi pale Mwanagati, bwana mmoja amekwenda, vijana wa TRA wamekwenda kumwangalia pale, hatoi risiti. Walipomwambia yule bwana akawapiga vijana TRA. Mkuu wa wilaya na kuagiza kafunge ile baa kwa miezi 6. Ameniambia ameshapiga loki safi kabisa. Mpigeni makofi mkuu wa wilaya. Nchi hii ina utawala. Hakuna mtu anayeweza kujiinua na kuonyesha yeye ndiye mwananchi mzuri zaidi. Huwezi kupiga vijana TRA. Polisi hawa siwaambii chochote. Hiyo najua wameshamalizana naye huko. Na mahakama ndio sisemi kabisa. Lazima ale adabu. Sasa baada ya kusema haya, ndugu zangu wananchi wa Gongo la Mboto, nataka msiloe. Mimi ninachoshangaa watu wapo tayari kukimbia mvua wasiloane, lakini wapo tayari kuloa wakifuata bia. Wapo tayari kuloa wanafuata bia, lakini hayuko tayari kuloa kusikiliza hotuba ya mkuu wa mkoa. Sasa nimefunga, asanteni sana.